Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema serikali inajipanga kutumia vyanzo vingine vya nishati ya umeme ili iweze kuzalisha umeme wa megawati 15,000 ifikapo mwaka 2025, hatua ambayo itasaidia kukuza uchumi wa nchi na lile pato la mtu mmoja mmoja. Wakati jitihada hizo zikifanyika hadi sasa, kiasi cha gesi asilia kilichogundulika nchini ni futi za ujazo trilioni 57.25.
Akizungumza na wadau wa makampuni yanayotafuta mafuta na gesi asilia mkoani Mtwara ambao wanakutana kila baada ya miezi mitatu, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema kuwa kwa sasa umeme uliopo wa megawati 1500 haukidhi mahitaji ya watu na kwamba kabla ya kuanza kutumia vyanzo vingine vya umeme ili kufikia megawati 15,000 mwaka 2025, serikali inafanya jitihada za kuzalisha umeme megawati 5000 ili kukidhi mahitaji ya sasa.
Mahitaji umeme haujatosha. Uchumi wetu unaokua kwa pasenti 7 sasa hivi, uchumi wetu kwa pasenti 7 una umeme wa megawati 1500. Lakini swali, je, umeme mwingi ungekuwepo unahitajika? Umeme mwingi unahitajika, ndio maana unakatika katika. Kwa hiyo sisi tunataka tufike megawati 5000. Tukitaka uchumi wetu tuondoe umaskini, kwanza tufikie megawati 5000, alafu ndani ya miaka 10 ijayo tuwe na megawati kati ya 10,000 na 15,000.
Juhudi za utafutaji wa mafuta na gesi hapa nchini kwa miaka 15 zimefanikisha kugundua gesi ujazo wa futi za ujazo trilioni 57.25.
Na kwa juhudi ambazo zimeendelea kwa miaka karibu 15 iliyopita, tumeweza kupata jumla ya gesi zilizopo karibu futi za ujazo milioni 57.25, ambazo katika hizo futi za ujazo karibu milioni 47 zinatoka maelezo ambayo yametoka kutoka kina kirefu cha bahari cha maji.
Kwa pamoja tumefanya kazi kwa karibu sana na serikali katika kuangalia uwezekano wa kuileta ile gesi ambayo iko mbali, ambayo kama kilomita 100 kutoka nchi kavu, lakini pia kule baharini ni kama kwenda chini kama kilomita mbili, mbili na nusu kwenye kitanda cha bahari, lakini pia inaendelea kule chini kama kilomita 2 na zaidi.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.